Ningependa kumtambulisha msanii memba mpya wa Kings Music, mwenye kipaji cha hali ya juu, uandishi. Naposema uandishi namaanisha anaandika kweli. Uandishi na utunzi ni tofauti kwanza, si ndio? Nyie wana sanaa, waandishi habari, sasa habari si ni sanaa? Yeah. Utunzi na uandishi ni tofauti. Unaelewa? Kwa jinsi ya kutunga ni idea ambayo utakuwa umeipata, umetunga, umetumia idea, lakini uandishi jinsi utakavyokuwa umepanga mashairi yako, jinsi ya kuyaandika. So ninachosema hapa ni kwamba vyote hivyo anavyo huyu bwana. Na melody vile vile, Christian Bella anasemaga yeye ndio king of melody. Tunakubali. Mimi mwenyewe namkubali sana. Mimi nakubali. Au nyinyi mkubali? Ha? Mimi nakubali. Kwa hivyo king of melody, lakini vile vile ukiwa king pia unakuwa na wafuasi. Unakuwa na wafuasi na watu ambao wanakusikiliza, eh? Yeah, kwa hivyo na imani Tommy ni mbaya wa melody, lakini vile vile Christian Bella tumpe heshima yake. Wasalimie, anaitwa Tommy Flavour. Makofi jamani, mpigeni. Leo nimemintroduce msanii mpya. Na haina haja kuulili. Huyu hapa bwana. Karibu karibu, weka hapa. Mimi nimetaka asimame mumuone kwa heshima, sababu hawa waandishi habari hawa, Tommy nakwambia leo nakuchana. Hawa waandishi habari wakiamua wewe uendi kokote. Uongo jamani? Si mnamvizia tu Tommy kaenda wapi? Kimvizia mnamchafulia mbali. Yaani Tommy ndugu yangu, itabidi ubehave. Sawa? Eh? Lakini vile vile hawa ni watu muhimu sana kwetu. Watu muhimu sana kwetu na kiukweli tunawashukuru sana.